To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello. Good people. Hamjambo. You know, there comes a time unakaa, unaangalia, unajaribu kupima mpaka unapata there are some things which are not making sense. Yaani unakuta there are some things ambacho ambazo unaangalia mpaka una feel, you feel, yani mpaka unasikia vibaya. Kama sasa hivi, again, Elvis, mbona hawa magaidi wamekukalia vibaya hivi? Yaani sasa magaidi wameamua Elvis asipate amani. Yaani kwani ile kiapo ama ile niseme namna gani? Kile kitu chenye wale magaidi walifanya kule kwa msitu, wakaenda kwa mavingumu, wakawa wamesema kutoka hapa ile kitu tunaenda kufanya, yoyote yule mwenye ako karibu na Senior Dave anaenda kupata kichapo. Anybody who is near Senior Dave ama anafanya kazi na Senior Dave anaenda ku experience tough life. To a point wakasema hata kama ni yule mama mboga mwenye anausia Senior Dave mboga, hawaendi kumwacha na amani, wanaenda kuleta trouble on Senior Dave. Mimi kwanza nikawa najiuliza swali moja. Since that time tumeangalia tu, tumeanza kufuata mambo ya Kibet. Kibet ndiye ameingia sasa na kishindo. Nikawa naangalia najiuliza kwanza swali na ninajipia jibu mwenyewe. Kama wale majamaa walilipa 150,000 ili waweze kuongezewa nguvu waende kufanya that mission ambayo walitaka kufanya. Ni kwa nini wakasimama since that time mpaka sasa hivi hawajafanya chochote? Why? Ni kwa nini hawajafanya chochote since that time? Uenda mmoja wenu ama wewe pia uenda umekaa mahali ukajiuliza why? Walienda wapi? Ama walipotelea wapi? Kulienda vipi? Imagine umetoa 150,000 na ushaamua kabisa hiki ndicho naenda kukifanya, alafu wawe si hawaonekani. Kwani unafikiria why walipotea wakawa si mahali wametulia, na sasa mambo ya Kibet yakawa ndio yameingia? Yani it's as if ile sumbua yenye walikuwa wanataka kusumbua, they transferred it to Kibet. Nataka nikuambie majibu ni kwa nini, why, na mpaka sasa hivi Elvis amekuwa kidnapped again, na mwenye amembeba Elvis si mwingine ni Kibet. Mimi naonea Elvis huruma, naonea Elvis huruma, manake it's as if ile kitu ndo manake nakuelezea hayo yenye wale praki walisema kule kwa mavingumu. Hiyo kisasi yote ambayo walikuwa wanataka kulimbikiza kwa Senior Dave, wanaidrive to Elvis. Yani yeye ndiye wamepata, yani sijui mbona wanampatapata yeye. Maana I told you that is the same way, that is the same thing ilifanya Charles akafuata Elvis mpaka nyumbani kwake. Maana walikuwa wamepromise, wakasema anybody who is near Senior Dave hatapata amani, wataandamana na yeye, watafanya chochote kile wanaweza fanya ili waweze kupotezea amani anybody ambaye yuko near kwa Senior Dave. Siku wa siku pita kama mbili tatu hivi, tukamuona Charles akiwa ameenda kwa Elvis, akafinya Elvis properly. Elvis kakarukaruka kakachechemea uchungu, kamekaa vizuri. Bado siku asijaisha mingi, Ndio huyu hii leo tena amekuwa kidnapped, yani amebebwa. That is kidnapping. Si eti kusema eti huyo officer Kibet akamiss kumkuta Senior Dave, wakati Senior Dave alitoroka mbio akabeba Elvis akaenda na yeye. That is kidnapping. Maana si mtu mwenye umekuja ukamwambia wewe, I'm arresting you because of this and this. Elvis unambeba, amefanya nini? Elvis amefanya nini? Elvis was just there doing his own work. Kazi yake alikuwa anafanya tu. Halafu sasa kimutu kingine chenye kimeanza kukimbishwa na marahana kimefika hapa na kumbeba Elvis. Huku ni kumuonea Elvis. Na ni kwa sababu wanajua DCI Senior Dave hakuna mapenzi na Elvis, anampenda, ni mfanyikazi wake, lazima atamfuata. Because they know Elvis walikuwa kidnapped na Chorea, wakachukuliwa wakapewa Bravo. They know very well that Senior Dave sacrificed everything na akaenda kutafuta Elvis na Champe. Wakati Elvis was back na sasa hivi anafanya kazi kwa Senior Dave. So they know wanapogusa Elvis it's as if wamegusa Senior Dave. That is, ile ndio ile kitu chenye walisema kule kwa mapingumu. Hawatapea wale watu wenye wako karibu na Senior Dave amani. But nao wamekuja tu, kila mmoja ambaye ametumwa, enda upoteze amani, enda upoteze amani, wamekuja kuanguka kwa Elvis. Jameni, Elvis anafaa pia maombi. Huwa ninasahau nawaambia pray for DCI Fred, pray for Senior Dave. Kumbuka pia Elvis anahitaji maombi. Paite kama Senior Dave na yeye hakuwa na akili. And I told you, DCI Fred usimuone kama ni mtu tu hivi hivi. Yule ni mtu amekaa na DCI to a point, amegather that knowledge, na ni mtu mwenye anajielewa ni kitu gani akifanye wakati upi. That is why niliwaambia katika hiyo video iliyopita, yeye aliona there is something that is coming na akaepa to save his life. Lakini sasa bahati mbaya huyu Kibet akawa amemkusanya Elvis akaenda na yeye. Mimi namwambia hivi Kibet, don't dare kugusa huyo kijana ama kumfanyia chochote kile. Utashangaa, tutaandamana dunia yote, we make sure tumebeba kichwa chako. That is when utaamini and that is when utaona we are not joking. Bro, we are not joking. We are very serious yo. We are very serious. Na tunaweza tukakuja huko tukakukusanya tukakufanya nothing. Wacha tu hii ya DCI Fred ya kuendeshana na wewe polepole, kukupeleka polepole mpaka akuje kukuprove that you are wrong. Tuachiwe wewe watu kama mimi wawili, we will finish you within no minute because we have nothing to care. We will not care that you have kids. We will not care that you are a policeman. We will not. Haki itatembea. Kile chenye unatafuta, kile chenye kinakufanya, yani akikupatia amani, ama wewe ndio uliua Opande. Sasa ile spirit yake ikuachi, inaendelea kukupeleka mbio, inaendelea kukupeleka mbio, inakukimbiza kimbiza up and down, side and side, unakimbia tu. Yani umekaa kama yule kuku ambaye anataka kutaga mayai na hana pa kutaga mayai. Sasa anakimbia huku, anaenda huko, anaenda huko mbele, anaenda huko, anajaribu, anang'ang'ana, anatafuta njia zote ni wapi anaweza kataga mayai. That is the same way Kibet unayumba yumba. Mara unataka kuwa DCI Fred, umeona DCI Fred amekuponyoka, ndio umekuja kwa Senior Dave, umemtishia, umembebea bunduki, Mara ndio huyu ni kuweza karibu mpigane vita kwa ofisi yake. Mwishowe wakati DCI Fred, DCI Senior Dave amekukalia na akili mingi, ameponyoka. Wewe sasa ndio umerudi huyu sasa kwa Elvis. Sasa sijui ukitoka kwa Elvis utaenda wapi? Ita uende pia ukae chini ya mwembe ufikirie, uanze kusema hawa watu wengine wanakaa kama Amanya, wanakaa kuongea ongea mambo yangu, I'm coming for you. Na kuambia sisi tutakunyoria, tutakunyoria. Wewe endelea tu kufanya vituruturu vyako na vitimbi vyako, lakini don't dare touch live wires. Mungu awabariki. I'm coming with another analysis, but let's continue praying for Elvis. Maana hatujui huyu mchinjaji atampeleka wapi.